Bwana asifiwe sana. Yakobo kuna mahali fulani alikuwa amelala, akasema bila shaka, baada ya kuona malaika wanapanda na shuka, akasema bila shaka mahali hapa ni mlango wa mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amina mama. Yes.
Bila shaka mlima wa moto ni mlango wa mbinguni.
Ndio. Yes. Ndio.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Ndio.
Bila shaka mlima wa moto kuna jiwe,
Ndio mama. Yes. Ndio.
kuna mwamba.
Yes mama.
Wenye haki wakikimbilia wanakuwa salama.
Ndio. Yes. Amina mama.
Wagonjwa wakikimbilia wanakuwa salama.
Ndio. Yes. Amina.
Walioumizwa wakikimbilia wanakuwa salama.
Yes. Yes.
Walioteswa na mapepo wakikimbilia wanakuwa salama.
Ndio. Yes. Mama.
Waliosukumwa sana na hawajaanguka wamekimbilia, wamekuwa salama.
Yes. Ndio. Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes mama. Ndio. Yes.
Bila shaka mahali hapa ni lango la mbinguni.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina. Yes.
Bila shaka mahali hapa jiwe kuu la pembeni walilokataa waashi linaishi mahali hapa.
Yes. Ndio. Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wajenzi wanajua wanavyojenga, wanaweza akatupa tofali vipande vipande, lakini akashangaa kile kipande kikafaa mahali, akazibia sehemu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Akazibia sehemu, akipiga plasta tayari mambo ni mazuri. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Usimdharau aliye chini, usimdharau aliye chini.
Yes mama. Ndio mama.
Wewe unavyomuona sio Mungu anavyomuona wewe.
Yes mama.
Bwana asifiwe. Ndani yake kuna kitu, ndani yake kuna kitu Mungu amekiweka kwa ajili yako.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukifika mahali penye ujenzi, kuna vipande pande vya nondo, vipande pande vya mabati, vipande pande vya matofali, lakini unashangaa wakati mwingine kuna kinondo kidogo tu kinahitajika mahali. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Sisi ni viungo katika jengo la Bwana.
Ndio mama.
Kila mtu anahitajika kwenye nyumba ya Bwana. Tu viungo wote.
Ndio.
Mwingine ni mkono, mwingine ni kidole, mwingine ni pua, lakini tunahitajika kwa ajili ya ujenzi wa jengo la Bwana. Pigie, mpigie, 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 mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Ndio mama. Yes mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Samueli wa kwanza sura ya 6 kuanzia mstari wa 13. Samueli wa kwanza sura ya 6 kuanzia mstari wa 13. Biblia inasema, nao watu wa Betheli Shemeshi walikuwa wakivuna ngano yao bondeni, wakainua macho yao wakaliona sanduku, wakafurahi sana. Kulikuwa na gari likaingia katika bonde la Yoshua kwa Betheli Shemeshi na kusimama pale pale palipokuwa jiwe kubwa. Basi wakaipasua miti ile gari, wakaitoa wale ng'ombe kuwa sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Watu hawa walikuwa wakivuna ngano, walikuwa na shughuli yao nyingine kabisa, lakini wakaona gari. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lile gari lilikuwa na sanduku la Bwana.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini mahali pale waliposimama palikuwa na jiwe.
Yes.
Maana yake palikuwa na madhabahu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Huwezi kuona madhabahu kama huna macho ya kiroho.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Unaweza ukashangaa nyumbani kwako ni madhabahu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unaweza ukatenga wewe nyumba kubwa, chumba kimojawapo kifanye madhabahu ya Bwana.
Ndio.
Ingia hapo, ndipo wewe unakutana na Bwana.
Yes.
Ukiwa na maombi, ingia hapo, tengeneza madhabahu ya Mungu aliye hai.
Ndio. Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakatengeneza madhabahu walipoona pale mahali kuna jiwe. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Nitaenda haraka sana kwa sababu ya muda wetu ni mchache. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kumbukumbu la Torati sura 27 kuanzia mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati sura 27 kuanzia mstari wa 4, Biblia inasema, na iwe mtakapovuka Yordan mkayasimamisha mawe haya niwaagizayo hivi leo katika mlima Ebal Nawe yatilize matatizo huko, mjengee madhabahu Bwana Mungu wako madhabahu ya mawe. Usitie chombo cha chuma juu yake. Jenga hivyo madhabahu ya Bwana Mungu wako kwa mawe yasiyochongwa. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Mtumishi wa Mungu hapa anaagizwa, anaambiwa ujenge madhabahu kwa mawe yasiyochongwa.
Ndio.
Maana yake ujenge madhabahu kwa vitu vya kiroho.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ujenge madhabahu, umtolee Bwana Mungu wako sadaka hapo.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mawe yasiyochongwa, mawe ya asili. Bwana asifiwe sana, ambayo ni imara, ambayo jiwe letu ni Yesu Kristo.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Ujenge madhabahu hapo. Ndio maana kuna madhabahu za mashetani nilifundisha wiki zilizopita, ambako nako wanatoa sadaka, nako wanasema maneno.
Yes. Ndio.
Kama wanasema maneno, na hapa tunasema maneno vile vile.
Yes.
Kama wanasema maneno mabaya, na hapa tunasema maneno mema juu yako.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Lakini pia jiwe ni ishara ya nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jiwe ni silaha,
Ndio. Yes.
ikitumika vizuri ni silaha ya kiungu ya kumwangusha adui.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Goliathi alikuwa ni mtu aliyetaabisha wana wa Israeli.
Yes.
Sifa za Goliathi, kigezo kikubwa, alitumia vitisho.
Ndio.
Ili Goliathi akuchakaze, lazima kwanza akuletee vitisho.
Ndio mama.
Ukishakubali vile vitisho ndani ya moyo wako, ukavibeba, wewe ni chakula cha Goliathi.
Ndio. Hey.
Lakini wanaomjua Mungu wao ni majasiri kama simba.
Yes, mama.
Goliathi akisema na wewe sema. Goliathi akitamka na wewe tamka. Goliathi akitamba na wewe tamba. Ramasakatama kayabakatama. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina mama. Yes.
Goliathi akatamba siku 40.
Ndio.
Akasema hakuna Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Akatukana watumishi wa Bwana, akatukana taifa la Israeli. Watu wakanyong'onyea kwa vitisho vyake. Watu wakajificha.
Ndio.
Watu waliokuwa na manyota nyota wanajeshi wakiambiwa Goliathi huyo, wanaingia kwenye miamba wanajificha.
Hey.
Lakini mabega yao yamechafuka, ni watu wa vita. Lakini wakiambiwa Goliathi wanakimbia.
Ndio.
Kwa nini? Alikuwa na vitisho.
Yes.
Ili shetani akuangushe, kwanza anakuletea vitisho.
Ndio.
Kataa vitisho vya shetani kwa jina la Yesu.
Mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Anakwambia ripoti inasema daktari, ugonjwa huu hauwezi kupona.
Ndio.
Unapoondoka unakuwa na wasiwasi na mashaka. Bwana asifiwe sana.
Amina. Yes.
Unakuwa na mashaka na wasiwasi.
Ndio.
Unaamini ripoti ile ndivyo itakavyokuwa kwako.
Yes.
Lakini mtu wa Mungu anayemjua Mungu wake
Ndio.
anayo ripoti mbaya.
Hey.
Vipimo vya kisasa vimesema hivyo.
Ndio.
Madaktari bingwa wamesema hivyo.
Ndio mama.
Anakuja hapa, Mungu anasema nini? Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina.
Usikubaliane na vitisho vya shetani.
Amina.
Lazima ukanushe, ukanushe, kanusha.
Ndio. Yes mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Daudi akaenda kuona ndugu zake vitani, mchungaji wa kondoo.
Ndio.
Hakutambulika na mtu. Alikuwa mdogo wa umbo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mdogo katika umri.
Ndio.
Akasema niende nipelekee ndugu zangu chakula kwenye vita. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Eliabu alipomwona Daudi akamwambia, hivi wewe unaenda wapi?
Ehe.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na kujua ugumu wa moyo wako wewe, umekuja Kuangalia vita.
Ndio. Yes.
Unaelewa kabisa tuko wakati mgumu. Unaelewa kabisa tunapambana na Goliati. Unaelewa kabisa taifa ina msukosuko. Kwa nini usichunge ng'ombe kule kondeni tu?
Ndio.
Akasema jamani, si jambo kubwa hili kweli? Nchi ina taharuki. Lakini hata hivyo nimetenda dhambi gani? Nimeleta chakula, nimeleta makande, nimeleta ubwabwa, nimeleta pilau, watu wa Mungu wale waendelee na vita.
Ndio.
Hukupaswa kuwa eneo la tukio.
Ndio.
Wewe ni kijana mdogo, umetengwa kulisha kondoo, umetengwa kulisha ng'ombe. Mambo ya vita hayakuhusu.
Ndio mama.
Eliabu hakujua aliyekuwa anaongea na mtu aliyepakwa mafuta.
Yes. Ndio mama.
Eliabu hakujua alikuwa anaongea na mfalme wa taifa la Israeli. Hakujua.
Yes.
Kuna maeneo unapita unashushwa, kubali yaishe.
Ndio.
Unawekwa chini, kubali yaishe.
Yes. Ndio mama.
Wakati wa Bwana ukifika, basata makarabakatama ya bakatama. Wakati wa Daudi ukifika, Goliati hatamzuia, Eliabu hatamzuia. Lazima jiwe lipenye, lazima jiwe lipenye.
Mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama. Ndio.
Kijana akaenda kwa mfalme. Mfalme, nasikia kuna Goliati anatishia watu wa Mungu. Akamwangalia kijana huyu, kijana hivi anaongea, anajua anachoongea. Tunaongea habari ya jitu ambalo hata mimi mfalme natetemeka, sina uhakika wa maisha yangu.
Ndio.
Huyu kijana anaongea nini? Daudi akakazana, mimi niliua dubu, mimi niliua simba.
Yes.
Wanashangaa, hivi anaongea mambo ya dubu hapa huyu? Anaongea mambo ya dubu mbele ya Goliath. Ana akili kweli huyu?
Ndio.
Tunaongea habari ya jitu lililopanda juu, jitu la miraba minne ambalo limekulia kwenye vita, lina mafunzo mbalimbali, linaelewa mbinu za vita.
Ndio.
Daudi, umetoka porini huko, utatuambia nini wewe? Anakazana, niliua dubu, mimi nimeua simba, naweza kukabiliana na Goliath. Mfalme akashangaa.
Ndio mama.
Kiukweli kusoma yale maandiko, si kwamba walimpeleka Daudi kwa ajili ya ushindi.
Ndio.
Walimpeleka Daudi kwamba liwalo na liwe. Si amesema anaweza, liwalo na liwe.
Ndio.
Lakini Bwana Daudi, tunakusaidia sisi watu wa vita, njoo karibu yetu.
Yes.
Daudi akaenda, akavalishwa mavazi ya vita, akavalishwa maviatu, akavalishwa vitu gani, makombea, manguo gani. Daudi akasimama, akatembea, akasema siwezi kwenda na vitu hivi.
Ndio mama.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wakamshangaa, huyu mtu wa namna gani? Tunamvalisha silaha za kumpa mwendo wa siku 4 huyu. Tunajua atauliwa tu, hamwezi Goliati. Tunampa, tunamsaidia silaha za kwenda mwendo wa siku 4, anazikataa.
Ndio.
Daudi akasema, mimi ni mchungaji wa kondoo. Bwana asifiwe.
Amina.
Daudi alijua kanuni za uchungaji.
Yes.
Mchungaji lazima uwe na fimbo, Bwana asifiwe sana, ya kurudisha kondoo kwenye malisho sahihi, wasile mahindi ya watu.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Kwenye majani sahihi, wasile majani wakafa.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuna malisho ambayo mchungaji anajua akilisha mifugo yake, kama ni ng'ombe watatoa maziwa, watakuwa na afya njema, watastawi.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Daudi akasema, mimi nina mawe tu na kombeo, niliona kazi niliyofanya huko mbugani wakati nachunga ng'ombe.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Akaambiwa mwacheni aende ajionee mwenyewe, hamuelewi Goliati.
Ndio.
Wakati wanaingia uwanja wa vita, Goliati akatoka kwa madaha kabisa.
Yes. Ndio.
Anaona kijana mdogo mwekundu mzuri wa sura anakuja, akacheka.
Ndio.
Akaseka, wewe nyama yako leo. Yaani mnaniletea mtu huyu? Mimi jitu la vita.
Yes.
Niliua watu fulani fulani.
Ndio.
Mnaletea kijana mdogo, mchungaji wa kondoo. Hamjanielewa bado. Daudi kwa ujasiri kabisa, arasokabaka tamaka robo katamaka, akasema Mungu haokoi kwa upanga.
Yes. Yes, Lord.
Bwana asifiwe.
Amina.
Riba soto maka raba keta mayabaka.
Ndio.
Daudi alikuwa na mawe matano, rimasakata makayabaka, akatoa jiwe moja tu katika mfuko wa kichungaji, akatoa jiwe moja tu, akalishika lile jiwe akaliweka kwenye kombeo, akajua hii ndiyo silaha yangu, akajua hii ndiyo silaha ya Bwana, akajua huu ndio uweza wangu.
Yes.
Sitaenda na mavazi ya watu wale, sitaenda na mikuki vitani, sitaenda na bunduki vitani. Akasema nakwenda na jiwe, najua jiwe ni Yesu. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, Baba.
Daudi akaachilia jiwe, jiwe moja tu kati ya mawe matano, likampata Goliati.
Ndio. Yes. Ndio, Baba. Ndio, ndio.
Goliati akaanguka chini, Goliati akafa.
Yes. Yes. Ndio, Baba.
Maskata maka meskorabakata makareba kataba.
Yes.
Sio kila jiwe la kumpiga nalo Goliati.
Yes.
Goliati ana jiwe maalumu. Leo nakupa jiwe maalumu la kuwapiga maadui zako, la kupiga magonjwa, la kupiga madeni. Liko jiwe madhabahu ya mlima wa moto. Mchana wa leo lipo jiwe, lipo jiwe. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, Baba.
Goliati hapigwi kila sehemu.
Ndio.
Goliati hapigwi miguuni, Goliati hapigwi tumboni, Goliati hapigwi kwenye mikono, Goliati anapigwa kwenye paji la uso. Ramakatamaka yabakatamaka yama. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Leo lipo jiwe mlima wa moto, jiwe moja tu, jiwe moja tu, jiwe moja tu, litaangusha magonjwa, litaangusha madeni, magonjwa sugu waliosema hayana dawa. Nataka nikwambie liko jiwe, jiwe moja tu, likipatia kwenye kipaji cha uso, shetani hataamka tena, shetani hataamka tena.
Ndio, Baba. Amina.
Lakini Goliath alipolala, mara sori makata makayabaka, Daudi hakuishia hapo.
Ndio. Yes, Baba. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Akamkata kichwa chake,
Hey, yes.
akamtenganisha kiwiliwili upande wake, kichwa upande wake.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Ndio. Amina.
Goliati haachwi mzima mzima, hata kama amekufa usimuache, tenganisha na kichwa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe.